Leo hii tuna warsha kubwa sana hapa Dar es Salaam. Nafikiri wote mmeshuhudia. Nimefungua warsha unaitwa warsha ya Kaizen Africa ya mwaka 2021. Ni mkutano ambao pamoja na kwamba hapa ndani umeona watu kama ni 100 tu waliohudhuria, lakini ukweli wa mambo ni mkutano ambao unafanyika kwa pamoja kwa siku hii katika nchi 19 za Afrika.
Sawa sawa.
Kati ya hizo nchi 9 ni wanachama wa SADC. Kati ya hizo 2 ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo unafanywa pia Kenya, unafanywa Dar es Salaam. Lakini haitoshi, unafanyika duniani kote katika maana ya kwamba Kaizen ni dhana ambayo kama mlivyosema wenyewe imeanzia nchini Japan. Kwa hiyo wanafadhili mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba dhana ile inatumika kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana, tumepata heshima kama nchi ya kuhosti mkutano huu kwa ukanda wa Afrika kwa mara ya kwanza. Ilikuwa tufanye mwaka 2020, lakini kwa sababu ya uchaguzi lakini sasa tumeamua kufanya mwaka huu. Ni mkutano ambao unafanywa kwa utaratibu wa mseto, katika maana ya kwamba ni mkutano ambao unafanywa kwa Zoom, katika maana ya kwamba kwa internet, lakini hapa hapo unafanyika physically, katika maana ya kwamba kuna watu wamehudhuria mkutano. Na ni warsha siku 3. Kaizen ni nini? Kaizen ni falsafa, ni dhana ambayo imeasisiwa nchini Japan, ambayo kimsingi ni falsafa inayosimamia misingi ya uwajibikaji, ufanisi na kuongeza tija. Hapo bado ni ngumu. Inamaanisha nini? Ni falsafa ambayo nchi, taasisi binafsi, watu moja moja wanatumia kuboresha na kujiletea maendeleo kwa kujipanga kimkakati, kuanzia upangaji wako wa muda unapofanya kazi, upangaji wako wa rasilimali za kuwekeza, namna gani unatumia rasilimali watu katika kuchagua wafanyakazi, namna ya kuwasimamia, namna ya kuwalipa, namna ya kuwamotivate. Ni falsafa inayojali umakini na umahiri katika uzalishaji, katika maana ya kwamba unataka kuzalisha kilicho bora ili kiweze kushindana. Kimsingi tunasema ni dhana ya kujenga excellence, ni dhana ya kujenga ubora. Sasa kwenye dunia yetu ambayo ushindani ni mkubwa na wazalishaji ni wengi na bidhaa ni nyingi na kuna ujanja wa kila aina, ni lazima uweze kushinda katika haya yote. Sasa nchini kwetu ni falsafa ambayo tumeichukua kwa muda tayari, sasa tuna miaka mingapi tokea tuanze kuitekeleza?
Kwenye manufacturing sector ni miaka 7, lakini kwenye afya ilianza 2007 na TRA ilianza 2012. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2007 kwa nyakati tofauti tofauti na kasekta tofauti tofauti tumeanza kuitekeleza hii falsafa. Maana yake nini tena, ili tuendelee kuelewa vizuri zaidi kwa Watanzania wengi waelewe, ni kwamba kwa mfano wote tumepita kwenye boot ya TRA na tumepita kwenye boot ya TANESCO. Tumeshuhudia TRA wakiwa wanatoa risiti zile za kuandika na mkono, zile ambazo hata unaweza kaandikiwa kadabra kitapeli, mpaka tumekuja mpaka za kielektroniki ambazo zina barcode ile na nani ile ambayo unaweza ka scan QR.
Zamani mapato ya serikali yalikuwa yanapotea kwa sababu mtu yote anaweza akajitokeza akakwambia mimi ni mtu wa TRA, kata ushuru, anakupa risiti. Kumbe risiti magumashi, risiti feki. Sasa hivi risiti zinakatwa elektroniki ambayo hakuna mtu anaweza kufoji. Maana yake nini? Maana yake mapato ya serikali yameongezeka kwa sababu hakuna upotevu wa fedha za umma kwenye njia za kijanja kijanja. Sasa hiyo ndio Kaizen, umeboresha huduma, umeongeza mapato kwa kuongeza ubora wa namna ya kufanya hivyo, namna ya kutenda kazi. Haya, tumeenda kwenye booth ya TANESCO. Sawa? Wengi wenu hapa waandishi wa habari ni vijana tu, miaka 14, 19, 20, 21. Lakini zamani ukitaka kwenda kulipa bili ya TANESCO unaenda msururu. Sawa?
Msururu.
Unaunga foleni. Jamani, siku hizi kila kitu kiko kwenye nini?
Digital.
Sawa?
Digital.
Unacheza na simu janja tu.
Sawa.
Unajinunia hata kwa umelala nusu, unanunua umeme.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo imetoka kwenye enzi ambayo unatumia muda mrefu kuwahudumia wateja kwenye enzi ambazo yote hiyo wamefanya ili kuboresha ile huduma, kuongeza. Kwa hiyo maana yake nini? Umeongeza ufanisi, unakata gharama, unaokoa muda wa watu, lakini wewe unapata fedha nyingi zaidi. Sasa hiyo ndio inaitwa Kaizen. Tumeona kwenye afya Muhimbili, nimeangalia Muhimbili, Amana
Na Temeke.
na Temeke. Sawa, tumeona mifano mizuri kuhusu huduma zamani ambao walikuwa wanatoa kwa njia nyingine, lakini sasa wamebadilisha. Kwa mfano tumeona ilikuwa ni vigumu sehemu wanayepaki ambulance. Inapakiwa kwenye magari mengine ya kawaida. Lakini wakagundua kwamba kumbe inawezekana ukayapanga yale magari vizuri, ambulance ikapaki peke yake, ni rahisi kuwahudumia wateja na watu wenye dharura kwa haraka zaidi. Kwa hiyo msingi wa falsafa ya Kaizen ni kwamba ni namna gani unaboresha huduma yako kwa kuongeza ubunifu, kuokoa muda, kata gharama, jenga ubora, kifaa chako kiwe bora. Tumeona kiwanda cha kiko kwa Mheshimiwa Jokate Temeke cha Kioo Limited. Hicho ndio kiwanda kinachozalisha chupa zinazotumika mpaka Zambia, Rwanda, ndio wanatengeneza mpaka chupa mpaka za Heineken zinazotumika mpaka Kenya za Coca-Cola. Ni kiwanda kiko Dar es Salaam. Lakini Kaizen wamewasaidia, wameweza kuboresha zile bidhaa kwamba wameweza kupata sawa wateja wengine, yani mbali na Tanzania. Kwa hiyo sisi sasa kama serikali tunakumbatia falsafa hii kwa sababu inaendana sambamba na mtizamo wetu ya namna ya kujenga taifa la viwanda, taifa lenye uchumi unaoweza kushindana, taifa ambalo lina uwajibikaji, taifa ambalo linaweza likashindana kiuchumi na nchi zingine. Tunaamini kila mtu kwenye akili yake akipata falsafa ya Kaizen, na inaanza na wewe. Wewe unaamka saa ngapi? Wewe ni mwandishi wa habari, unafahamu habari zote, vichwa vya habari vinapatikana asubuhi. Wewe saa hizo ndio unaamka saa 7, unaanza kwenda kwenye warsha, unaweza kumkuta waziri anatoka kule, hebu niambie hivi waziri aliongea nini? Wewe unaanza kupata kila siku vitu second hand kwenye online TV yako. Hakuna mtu atakuchukua, lakini mtu anayewajibika, anayemanage muda vizuri, anayetengeneza kazi quality. Kwa mfano wengine msiende mnaandikia vitu ambavyo sijasema hapa. Sawa, hiyo mnaharibu. Sawa. Haya, ile rasilimali, ile fedha ukipata unafanya nini? Je, unaibana? Ehe, uko nyumbani kwako umejipanga vipi? Umetoka asubuhi unakurupuka maji yanamwagia kwenye bomba? Kwa sababu ni rasilimali hiyo. Ehe, unapika vyakula hapo unaacha nusu, kesho unaacha nusu, vinatapakaa. Unajiongezea gharama. Kwa hiyo ni namna gani wewe unajipanga? Kwa hiyo sisi kama serikali tumeamua kujipanga, Tunahimiza hayo yote kwa Watanzania na tunataka wizara, idara zetu zihakikishe kwamba zinafuata falsafa ya Kaizen kwa sababu tunahitaji tija, tunahitaji kukata gharama, tunahitaji bidhaa bora, tunahitaji uwajibikaji. Wafanyakazi, je, unaenda ofisini kwenda tu kuangalia Instagram kwamba nani kapost nini nini, sijui nguo gani leo ipo, au unatumia muda wako ule kufanya kazi yako na kuzalisha siku hiyo? Tunachosema ni kwamba tunahitaji kuwajibika, na ndio maana sisi leo hii tumefarijika kwamba tumepata heshima ya kuhost mkutano mkubwa kama huu. Mheshimiwa Rais yeye ilikuwa afungue huu mkutano, lakini kama wote mnafahamu yuko safarini kuhudhuria kuapishwa rais mpya wa Zambia. Anaamini kwenye dhana hii kwa sababu mimi na wewe tukiweza kuielewa na kuitekeleza tutafika mbali. Japan, waasisi wa hii dhana, nafikiri mnafikia wote kilichowapata Japan mwaka 2045, yale mabomu ya Nagasaki na Hiroshima. Nchi iliteketea. Kabla ya hapo ilikuwa ni nchi, yani ni kisiwa tu, visiwa ambavyo hamna mtu anafikiria hata vinaweza vikaendelea. Lakini angalia uchumi wa Japan. Magari yote mnayafahamu nyewe mazuri natoka kule. Wote wameweza kuendelea, sio kwa sababu wana rasilimali nyingi kukushinda wewe Mtanzania, ni kwa sababu wamejipanga.
Tanzania kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia kwa niaba yangu mwenyewe nikiwa kama mkuu wa wilaya ya Temeke, niseme tu hizi falsafa za wenzetu wa Japani zimekuwa zikitusaidia sana katika kuratibu masuala mbalimbali, lakini pia kuongeza ufanisi. Nilikuwa nagusia pamoja na Kaizen, najua mna falsafa yenu ya Opportunities and Obstacles to Development, O&OD, ambayo imejikita katika kuhakikisha kuna ushirikishwaji wa wananchi katika miradi mbalimbali na masuala mbalimbali ya kimaendeleo ili kuboresha ufanisi na kuongeza tija kwenye pesa za serikali na rasilimali za serikali. Sasa hili kwangu mimi pia, unajua viongozi wengi wa kiserikali tukienda kwenye makongamano kama haya, pengine tunaenda kutoa hotuba, lakini vile vile ni fursa kwa sisi pia kujifunza. Na ndio maana hapa Mheshimiwa Naibu Waziri nilijaribu kuuliza tu kwamba haya masuala ya Kaizen, kwa sababu tunazungumzia efficiency na maximization katika resources ndogo ambazo tunazo tupate kitu kikubwa zaidi. Sasa sisi kwenye halmashauri zetu na manispaa zetu, na ukizungumzia Dar es Salaam kiukweli ndio hub ya biashara Tanzania nzima. Na hata ukiangalia shughuli kwa mfano kwa wilaya yangu ya Temeke, shughuli kubwa inayoongoza inayowapatia watu kipato ni biashara. Sasa nilikuwa nataka kufahamu tu jinsi gani tunaweza tukashirikiana, na mimi pengine hii iwe rai kwenu. Na nishukuru kuna mdada pale ameshanipa business card kwa ajili ya mawasiliano zaidi, na nishukuru hapa pia kwa niaba ya RAS, nadhani ni ASI uchumi wa mkoa wetu yupo. Tuangalie basi ni kwa namna gani sisi tunatoa hela nyingi sana kwa makundi mbalimbali ya wajasiriamali vijana, tuna makundi ya watu wenye mahitaji maalum, tuna makundi ya kina mama, na hawa wanafanya shughuli mbalimbali za kujijenga kiuchumi. Sasa ukiangalia hizi shughuli ambazo wanazifanya, pengine kupitia falsafa hii wanaweza kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Tusiishie tu kwenye hizi kama wenzetu wa kioo ambao tayari hawa wameshatoka kule kwenye biashara za chini SMEs wanafanya vizuri zaidi. Tuangalie basi kwenye yale makundi ambayo yanawezeshwa na manispaa kupitia OnSource. Tunawawezesha vipi wakawa na ufanisi, wakawa na bidhaa zenye viwango vya kimataifa na ubora, na wao wakaweza kushindana. Nimefurahi sana, nimekuta mamangu pale nadhani
Wale wa
yule kwa Kode.
Krakode. Krakode.
Sijajua yeye financing yake imetoka wapi. Inaweza kawa ni personal, yani ameanza hivi imekuwa.
Alianza kidogo kidogo na alianzia nyumbani kwake ikakua tu.
Lakini ukiangalia ubora wa bidhaa anayoitengeneza, mimi nimevutiwa na leo hii Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ruksa yako nitaomba nimuunge mkono angalau nipate floor mat moja ikawa ni mfano kwamba hata sisi wa Tanzania tuna bidhaa nzuri zenye ubora ambazo tunaweza kujivunia.
Asante. Sawa.
Sasa mimi natamani sana mfike kwenye manispaa ya Temeke, tushirikiane kabla tujatoa mikopo mingine kwa mwaka huu wa fedha.
Asante sana.
Tushirikiane kuwajengea uwezo hawa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, ili zile shughuli wanazofanya ziwe na ufanisi mkubwa, ziwe na viwango. Sisi tuna kiwanda Ambacho tulikiwezesha kinatengeneza gypsum. Mheshimiwa Naibu Waziri, na mimi nikualike uweze kukiangalia. Ni vijana tu wamejikusanya 13, lakini ile gypsum boards hizo wanatengeneza, zingine za maua wanatengeneza, wanasafirisha mpaka Kongo kupitia masoko ya Kariakoo. Kwa hiyo wale wakipata hii elimu, mimi naamini wanaweza wakafanya vizuri zaidi na wanaweza wakapata uwekezaji mkubwa zaidi. Na sisi tulikuwa tumetoa vijana ambao kwa kweli wanakuwa ni mfano bora kwamba tumeanza nao chini.